Hakuna anayepigana kimwili mahali hapa. Hapa ni tunapigana kiroho. Haleluya. Haleluya. Hata wakija kimwili, sisi tunawageuzia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani akakushinda. Haleluya. Ila wewe uwe mshindi katika roho. Haleluya. Haleluya. Na hata katika roho ukiwa unapigana, pigana wakiwa hawajui kinaendelea nini. Bwana asifiwe. Lakini wewe unajua unapigana kiroho. Haleluya. Vita vyetu sio vya kimwili. Unajua kuna watu wengine unakuja kupimwa imani, mtu anakuja leo huyu acha nimvue Yesu nimweke chini alafu tukutane. Hapana. Bwana asifiwe. Wewe uliokoka usifanye hivyo. Bwana asifiwe. Wewe unayemjua Mungu kweli kweli umeokoka. Kwanza ukimwona mtu kama yule, wewe cheka tu, tabasamu, sema haleluya. Yesu huyu ni saizi yangu. Mimi sipigani kimwili we. Mimi napigana kiroho. Haleluya. Anza kumzimishia huko katika jina la Yesu. Tena yeyuka, sambaratika, rudi huko ulikotoka. Na hapo usifike. Vita vyangu ni vya kiroho. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie. Tumezungukwa na jeshi kubwa la dunia hii. Tumezungukwa na maadui wengi. Lakini Yesu atusaidie ili tuweze kuvishinda hivi vita. Bwana asifiwe. Na hatuwezi kuvishinda kikawaida. Haleluya. Vita huwezi kuishinda kikawaida. Ni lazima ujiweke tayari kwa Mungu. Ni lazima ujifiche kwa Mungu. Bwana atakuelekeza ili uweze kuishinda hiyo vita. So amesema jamani, kila jaribu linalokuja na mlango kufanya nini? Kila jaribu lina mlango kutokea Bwana. Hata meza ina urefu wake. Haleluya. Sinaiona ndio mwisho wake imefika hapo. Hata vita ina mwisho. Bwana asifiwe. Lakini pigana katika ulimwengu, usipigane kimwili. Usipigane kinini? Kimwili. Pigana katika ulimwengu wa kiroho. Hata hapa Mungu ametushindia, ametutendea kwa sababu tunapigana kiroho. Haleluya. Hatupigani kimwili. Kwa nini tupigane kimwili wakati Yesu yupo? Amesema vita sio vyetu, vita ni vya kwake. Sisi tupo tu. Kwanza hapo mimi nakwambia hivi, unavyotembea hata kama vita vipo, wewe uko kwenye mabega ya Yesu, umebebwa juu juu. Haleluya. Haleluya. Kwanza ametubeba. Mbali na kutubeba, ametuficha. Haleluya. Adui hawezi kutupata. Simama juu kwa miguu yako. Tunaenda kumwomba Mungu.